Nikukaribishe sana mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu kwenye kipindi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani na kitaifa. Mpenzi mtazamaji, nchini Tanzania maonyesho haya yanafanyika katika mkoa wa Simiyu wilayani Bariadi, hapa katika viwanja vya halmashauri. Kama ambavyo umeweza kutizama, basi watu wameitikia, taasisi mbalimbali, wajasiriamali, wanawake wote wamefika katika viwanja hivi kwa lengo moja tu, kuja kuonyesha vitu gani ambavyo wao wanavifanya. Kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Mtaka, lakini vile vile tunaweza kuzungumza na katibu tawala wa mkoa ambao hasa yeye ndiye ambaye mratibu mkuu wa maonyesho haya. Karibu basi nikukaribishe uweze kwenda kuwasikiliza wanazungumziaje maonyesho haya, lakini bila kusahau huduma mbalimbali ambazo zinatolewa katika viwanja hivi. Mtazamaji unayetizama kipindi hichi maalumu kabisa kinachokuletea maonyesho haya ya wanawake ambapo kitaifa yanafanyika hapa mkoani Simiyu, basi hivi leo tumepata bahati ya kukutana na katibu tawala wa mkoa wa Simiyu ambaye yeye hasa tunasema ndo mwenyeji ambaye anazunguka humu ndani, anashinda na wajasiriamali humu ndani. Kwa ufupi, yeye ndo muandaaji hasa wa maonyesho haya. Tunataka tusikie kauli yake, anaonaje maandalizi yalivyokwenda na mwitikio ukoje wa Tanzania, wajasiriamali hao wakina mama wamejitokeza, wamekuja. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Kwa jina naitwa Jumanne Sagini, katibu tawala mkoa wa Simiyu. Kwanza tunashukuru kwa wizara yenye dhamana ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto kutupa heshima ya kuwa mwenyeji wa maonyesho haya na kilele cha siku ya mwanamke duniani ambaye kitaifa inafanyika hapa mkoani Simiyu, wilaya ya Bariadi hapa mjini. Moja, niseme tu kwamba iliandaliwa, mategemeo ni kwamba tunafungua rasmi maonyesho haya tarehe 5 na yatafanywa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Leo kama mlivyoona, mabanda yameanza kupendeza, lakini tuna hakika kabisa kesho ambayo ndio ufunguzi, tunatarajia watu wote leo watakuwa wameshashika nafasi zao ili kesho waziri anapofungua akute mabanda yote yameshakaliwa na waonyeshaji. Na kwa siku ya kwanza ya kuonyesha, idadi niliyoona karibu kila banda kuna mtu ana kitu chake anaonyesha, inatutia moyo. Hii tuitofautishe kidogo na maonyesho makubwa mengine kama yale ya Nane Nane kitaifa, ya Sabasaba. Haya ni ya wajasiriamali wanawake na sehemu kubwa wanatoka mkoa wa Simiyu na maeneo mengine ya nchi, lakini zaidi tumelenga wale hasa kwa sababu kitaifa inafanyika hapa ni kwa wanawake wa mkoa wa Simiyu, ndio tumeleta kama tutakavyoona mabanda, kila halmashauri imeleta vikundi vya wajasiriamali wa kina mama visivyopungua 15. Wamekuwa na mabanda yao. Kwa hiyo kwa halmashauri 6 zaidi ya vikundi 90 tunavyo kwenye mabanda yale, lakini zipo taasisi zinazounga mkono juhudi za kuleta usawa wa kijinsia kati ya mwanamke na mwanaume, lakini kupunguza madhira wanayokutana nayo mama zetu. Ndio maana utaona wengi wamekaa biometric hapa, NIDA utawaona, sijui uhamiaji, utaona masuala ya upimaji wa hiari, utoaji wa damu kuwasaidia mama zetu wanaojifungua wajawazito. Kwa hiyo ni mambo mchanganyiko kabisa, lakini nyingine products za wananchi. Ndio maana tumeweza ulipokuwa unapita hata kununua kwa ajili ya kuwachangia waoneshaji wetu.
Mheshimiwa, tunaamini kabisa mlikuwa mna matarajio ya taasisi kadhaa mlizozialika ziweze kufika kwa ajili ya kuboresha maonyesho haya, vile vile kusogeza huduma karibu kwa wananchi ambao watapita hapa. Mwitikio ukoje kwa zile taasisi ambazo mlikuwa mnazihitaji ziweze kufika, labda kama zilikuwa ni ngapi na je, zimeshawasili tayari?
Kwa mujibu wa taarifa niliyopata, maana hii kitu kwa tunaandaa kwa ushirikiano kati ya mkoa mwenyeji na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mpaka jana tulikuwa na confirmation karibu 70%, 75%, na walikuwa wanaendelea kucheck, lakini nimeambiwa idadi inaendelea kuongezeka. Lakini labda nikwambie kwamba maonyesho haya ni sehemu tu ya mambo mengi yatakayofanyika hapa Simiyu. Moja ni haya maonyesho ya wajasiriamali, lakini nadhani mmesikia kitu cha jioni na usiku wa mwanamke. Mmeshasikia na yenyewe ile ambayo itakuwa tarehe 6. Lakini kesho hiyo hiyo wakati tunazindua hapa, kutakuwa pia na jumuiko la wanawake, wanaume. Unajua mkoa huu ni wa wakulima. Tumeendelea kuwa na kilimo cha pamba na kidogo kumekuwa na changamoto, uzalishaji kwa ekari moja ni wa chini sana. Kama uongozi wa mkoa tuliona kwamba hiyo kitu haiwezi kuachwa iendelee. Tukasema katika kuinua uwezo na kipato chao tuongeze uwezo wa kuzalisha pa eka kutoka kilo 150 mpaka 170 on average kwa eka ya mkulima wa kawaida wa Tanzania kwenda angalau kilo 400, 500 hadi 1000 kama mataifa mengine yanavyofanya. Kwa hiyo kesho pia kutakuwa na maonyesho ya jumuiko la hao wananchi.
Mheshimiwa, nikushukuru sana, na bila shaka Watanzania wamekusikia waliopo mikoa ya jirani na wengine wote nadhani watajumuika katika sherehe hizi. Asante sana Mheshimiwa.
Tunawakaribisha sana wananchi wote wa mkoa Simiyu, mikoa ya jirani, wilaya zake zote, taasisi za umma, wanafunzi, watu wazima, walimu wao. Kuna mambo makubwa hapa, waje. Lakini kuna mambo mengine yanayowavuta sana wenyeji wa maeneo haya, mbio za baiskeli zitakuwepo, lakini kuna ngoma za wenyeji, waimbaji wetu watakuwepo. Kwa hiyo kuanzia kesho mtaona mambo ya tofauti hapa.
Asante Mheshimiwa.
Asanteni sana.
Jambo la kwanza kwenye maonyesho inawapa fursa wajasiriamali wa ndani ya nchi kuweza kuonyesha ubunifu wao, ubunifu katika kila ambacho kinapatikana kwenye mazingira halisi ya Kitanzania. Bidhaa nyingi ambazo zinaenda kwa mlaji, tuchukue eneo la chakula, wajasiriamali wa Tanzania wameonyesha ubunifu mkubwa, na ubunifu mwingine ni vitu ambavyo ni vya asili vilifanywa wakati wa babu zetu, lakini hatukupata nafasi ya kuvitumia, kwamba miaka hiyo sio maeneo yote walipata nafasi ya kunywa chai kwa kuweka kahawa au kokoa au milo, lakini leo naona mnywaji wa chai anaweza akapata variety tofauti. Anaweza akatumia mchaichai, anaweza akatumia mdarasini, anaweza akatumia mbegu za mchicha. Kwa hiyo kuna variety. Lakini pia hata katika uungaji utakutana na viungo zamani tulizoea kuagiza pengine kutoka nchi zile za Middle East, lakini leo utaona wajasiriamali wetu kutoka maeneo ya Tanga, maeneo ya Zanzibar wanaleta viungo tofauti tofauti vya chakula, lakini ambavyo havina madhara kwa mlaji, kwamba ni vitu hivi tunavyozalisha sisi wenyewe. Lakini pia utaenda utakutana na matumizi ya watoto au watu wazima, wazee, wagonjwa. Zamani tulijua kwamba uji, unaunywa uji kutoka kwenye mahindi, unaunywa uji kutoka kwenye muogo pengine, labda na mtama na ulezi. Lakini leo utakutana na chakula ujirishe umechanganywa na mbegu za maboga, umechanganywa na mbegu za mchicha, umechanganywa na karanga. Kwa hivi vitu vyote ni vitu ambavyo huko nyuma pia ingeonekana kwamba ni maisha ghali kwenye familia fulani mtoto kunywa uji wa aina hiyo, lakini leo ni vitu ambavyo vinapatikana. Lakini hata katika uvaaji utaona maduka yetu mengi yamejaa mavazi ambayo yanatoka nje ya nchi. Sasa ni kweli kwamba tunaweza tukawa na pamba tukaipeleka Uturuki tukarudisha hapa suti ya shilingi 400,000 500,000, lakini unadhifu uko kwenye uvaaji na aina gani ya uvaaji. Sasa utaona wajasiriamali wetu anapika batiki, anatumia mshumaa, anapata kitambaa kizuri cha batiki chenye maua ya Kitanzania, yamekuwa designed kwenye mazingira, kwenye uhalisia wetu sisi wenyewe. Lakini pia utaenda hata katika matumizi kama ya asali, asali ya wafugaji wetu wenyewe, nyuki za kwetu, mizinga ya kwetu, na unamuona mtu anakuwa na asali ya nyuki wadogo, nyuki wakubwa. Sasa nasema mjumuiko wa haya yote yanamshawishi Mtanzania kuweza kutumia bidhaa zetu za ndani. Jambo moja ambalo mimi nimelishukuru kwenye maonyesho ni namna ambavyo Watanzania wameongeza ubunifu kwenye packaging. Kwamba leo unaweza ukaona packaging ukadhani ni bidhaa imetoka nje, lakini ni mtu amechukua mbegu zake za maboga, amezisaga vizuri, amezichanganya na mahindi, amechanganya na mchicha, lakini amejiongeza, ameenda kwa mamlaka inayohusika na vyakula, imecertify kwamba mchanganyiko huu uko sawa, na atakwambia wakati fulani haukuwa sawa, umeboreshwa, imekuwa sawa. Ameenda amepaki kwenye karatasi nzuri, ameweka anwani yake na namba yake ya simu, lakini mjasiriamali mdogo. Na unamuona huyu ni mtu ameanza na mtaji wake wa shilingi 100,000, 200,000, kwa kuchukua vitu hivi tu akaenda akavisaga sokoni, akarudi akaenda akachapisha karatasi zake vizuri, akafanya packaging nzuri. Kwa maonyesho yanakuza ubunifu.
Mtazamaji, kama ambavyo unaweza kutizama wewe mwenyewe, wananchi ni wengi ambao wameitikia wito uliotolewa na mkoa wa Simiyu waweze kujitokeza kushiriki katika maonyesho haya kwa namna mbalimbali, wengine wakiwa ni waonyeshaji, lakini wengine wakifata huduma mbalimbali ambazo zimesogezwa karibu kabisa hapa katika viwanja hivi vya halmashauri. Kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, hatuna tena la ziada, tunakuahidi kwamba sisi tupo hapa mpaka maonyesho haya yatakapofungwa, tukuletea mfululizo wa vipindi ambavyo vinakuletea huduma na shughuli mbalimbali zinazoendelea katika maonyesho ya wanawake hapa Bariadi mkoani Simiyu. Jina langu naitwa Xavier Kapinga, lakini niko na mwenzangu Nikutakie basi utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinafuata.
Beatrice John.
Tukutane kwa siku ya kesho kwa ajili ya kipindi kingine maalumu kabisa kwa ajili ya maonyesho ya wanawake kitaifa ambapo yanafanyika hapa mkoani Simiyu wilayani Bariadi. Kwa heri.